Karibu tuitazame Kingdom of Congo. Inafahamika kama Kingdom of Congo, Wene wa Kongo, falme pekee Afrika iliyokuwa ya kwanza kuwa na demokrasia. Ufalme wa Kongo ambao ulijulikana kama Wene wa Kongo au Kongo dia Ntotila ni mojawapo ya falme za Kiafrika za kale zaidi zilizoandikwa vizuri. Wanahistoria wanaelezea kwamba ufalme huo ulihusisha sehemu za Angola ya leo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Kongo ya sasa. Hata hivyo, hadithi iliyosimuliwa na wenyeji inadai kuwa dola hiyo ilienea pia sehemu za Gabon ya sasa, Namibia na hata Zambia. Kufanana kwa tamaduni za eneo hilo zinafanya kuunga mkono hoja hii, japo kuna upungufu wa ushahidi wa kutosha kuthibitisha hilo kwa baadhi ya sehemu. Historia ya ufalme huo inaonyesha maendeleo makubwa ya Afrika katika ustaarabu, maendeleo ya muundo wa kisiasa, kijeshi, kiteknolojia na kiuchumi wa ufalme huu wa Kiafrika kabla ya ujio wa wazungu na wageni wengine kutoka nje ya Afrika. Ushahidi unaonyesha kuwa ufalme huu wa Kongo ulianzishwa na mfalme wa kwanza aliyeitwa Nimi Zerukeni ambaye anajulikana pia kama Lukeni Mun Nimi. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 1390. Huyu Lukeni Mun Nimi alikuwa ni mtoto wa Nimi Enzima kutoka eneo la jimbo la Base Kongo ya sasa kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC. Mama yake alikuwa ni Lukeni Lua Nsanze. Ufalme wa Kongo ulianza katika bonde la mto Kwilu River. Mfalme Lukeni Mun Nimi aliendesha uvamizi na kuteka eneo la Mbaza na kumfurusha mtawala wa eneo hilo aliyeitwa Mwene Kabunga au Mwene Mpangala na kujenga ngome yake hapo, na baadaye hapo pakawa mji wake mkuu. Mfalme Lukeni Mun Nimi akajipa cheo cha Ntinu na kuanzisha ufalme wake wa Kongo hapo. Aliuita ufalme wake kwa jina la Kongo kufuatia asili ya kuwa huko Bakongo, eneo ambalo mto Kongo unamwaga maji yake kwenye bahari ya Atlantiki. Neno Bakongo linamaanisha watu wa Kongo, yani watu wa eneo la mto Kongo. Hivyo aliita ufalme wake kurejelea jina la asili alikotokea. Lukeni Mun Nimi anachukuliwa kuwa ndio mwanzilishi wa ufalme wa Kongo, ingawa watu wengine wanahusisha uanzilishi wa falme hiyo na baba yake Nimi Enzima. Lukeni Mun Nimi alikufa akiwa bado kijana. Mwanae Mkuu Antindu hakuruhusiwa kumlisi. Moja ya sababu zinazotajwa kushindwa kumlisi ni kutokana na sababu za kijadi. Cheo cha ufalme kilienda kwa binamu yake Lukeni aliyeitwa Nanga wa Kongo. Lukeni Mun Nimi alifariki mwaka wa 1427. Ufalme huo ulienea eneo lote la Afrika ya Kati kupitia uvamizi na kupokea wahamiaji kadhaa kutoka kusini na mashariki mwa Afrika kuanzia karne ya 12 hadi karne ya 15. Inatajwa kuwa ufalme wa Kongo ulikuwa na mtandao mkubwa wa kibiashara. Ufalme huo uliyeyusha shaba na dhahabu na kuzifanya bidhaa katika biashara ya mabadilishano na bidhaa zingine kama vile nguo na bidhaa za ufinyanzi. Karne ya 15 ufalme huo ulikuwa ndio kitovu cha njia za biashara za pembe za ndovu, shaba, nguo na vyombo vya ufinyanzi katika ukanda wote wa Afrika ya Kati. Wafanyabiashara kutoka Afrika Mashariki, Afrika Magharibi na kusini mwa Afrika walipita Kongo kama njia kuu na salama kwenda ukanda mwingine kibiashara. Dola ya Kongo ilikusanya ushuru wa vitu kama ng'ombe, chakula kama tozo wa ushuru kuruhusu wafanyabiashara kupita. Mji mkuu wa ufalme wa Kongo ulikuwa ukiitwa Mbaza Kongo. Huu mji wa Mbaza Kongo kwa sasa mji huu upo nchi ya Angola katika jimbo la Zaire. Mji huu ulianzishwa mwaka wa 1390 na awali uliwahi kuitwa Nkuba Angundi, pia ukaitwa Mongo wa Kaila na mwisho ukaitwa Kongo dia Ngunga kabla ya kuitwa tena Mbaza Kongo. Mji wa Mbaza Kongo ulipata umaarufu kiasi kwamba ujio wa Wareno wa kwanza mwaka wa 1483 waliupa jina la Sao Salvador. Wareno walipokelewa hapo na kuishi kwa miaka mingi. Waliwabadili dini viongozi na wakazi wa falme hiyo na kuwafanya Wakristo. Ufalme huo ulikuwa na utawala wa mikoa ambapo kila mkoa wa ufalme huo ulikuwa na mji mkuu wake. Ufalme wa Kongo unachukuliwa kama ndio dola pekee ya kale Afrika iliyokuwa na serikali ya muungano na kidemokrasia kwa Afrika. Mfumo wa elimu katika falme ya Kongo, yani Bakongo, watu wa ufalme wa Kongo walijifunza kilimo, uwindaji na ufugaji. Pia walijifunza biashara kupitia elimu maalum kutoka kwa walimu na wasomi wa falme hiyo.
Pia dola hiyo ilijenga shule za kifahari nyingi katika maeneo ya mji mkuu na sehemu kadhaa za ufalme. Kati ya hizo maarufu zaidi ni pamoja na shule ya Kimpasi, Kinkimba, Buelo na Lemba. Shule hizi zilibuniwa kutoka kwa wasomi wa ufalme huo ambao baadhi yao walipelekwa Ureno kujifunza utamaduni na maarifa mapya. Katika uchumi, falme hiyo ilianzisha fedha yake ambayo ilikuwa ni ganda la konokono wadogo wa baharini. Fedha hiyo iliitwa nzimbu. Nzimbu 100 ingeweza kununua kuku 300, jembe la bustani na mbuzi 2000. Magamba nzimbu yalikusanywa katika kisiwa cha Rwanda na kuwekwa au kutunzwa kama hazina ya ufalme. Magamba ya konokono yaliitwa nzimbu ndiyo yaliyoruhusiwa kufanya biashara kwa mabadilishano ya bidhaa. Nzimbu 200 zingeweza kununua dhahabu au fedha 500. Katika ufalme wa Kongo, wanawake katika majimbo mbalimbali ya ufalme wa Kongo waliweza kutekeleza majukumu ya uongozi na hata kuwa askari ambao waliruhusiwa pia kwenda vitani. Katika ufalme wa Kongo kulikuwa na mfumo wa kipekee wa kiutawala na kisiasa. Mfalme ambaye alitawala alisaidiwa na baraza la washauri 10 wenye busara walioteuliwa na mfalme kuunda mahakama ya kifalme ambao wao walikuwa wajumbe wa maisha yao yote. Vile vile mfalme wa Kongo alichaguliwa na baraza la wazee na wajumbe kutoka kila jimbo. Katika miji yote ya ufalme kulikuwa na wajumbe ambao pia walichaguliwa na raia wa falme ya Kongo. Kila kitu kilifanyika kwa msingi wa ridhaa ya pamoja ambao inafananishwa na demokrasia sasa. Kwenye ufalme huo mfalme aliweza kuenguliwa na wajumbe wa baraza la ushauri na nizamu la mahakama ya kifalme ambayo iliundwa na wajumbe wazee 10 wenye busara. Sababu zilizoweza kufanya mfalme aweze kuenguliwa ni pamoja na kosa la utovu wa nidhamu au kushindwa kuongoza wananchi. Mfalme alitakiwa kuhakikisha usawa kati ya Wabakongo wote katika himaya yake. Alitakiwa pia kudumisha utulivu wa kinizamu katika jamii yake na aliwasaidia wanajamii kuishi kwa unyenyekevu. Mfalme aliheshimiwa na kuwakilishwa katika majimbo na magavana ambao aliwateua kutumikia kwa miaka 3. Katika dola ya Kongo, ufalme haukuwa wa urithi. Hii ilimaanisha kuwa kwamba raia yoyote wa ufalme wa Kongo, yani Mkongo yoyote yule, angeweza kuchaguliwa kuwa mfalme. Kiti cha ufalme kilibaki wazi ikiwa mfalme aliyopo atavuliwa ufalme ama kufariki dunia au kujiuzuru. Ikiwa hayo yatatokea, basi uchaguzi unafanyika kumtafuta mfalme mpya. Mchakato wa uchaguzi husimamiwa na baraza la watu 10 ambalo ndio huitisha uchaguzi na kusimamia. Mtu yeyote aliruhusiwa kugombea kwa kuanza kupigiwa kura kwenye majimbo na kisha kupata wagombea 10 baada ya mchujo. Hawa wagombea 10 ndio hupigiwa kura kwenye baraza la wajumbe kutoka kila jimbo. Ufalme huo ulikuwa na majimbo 10 yakiongozwa na magavana 10 ambao nao waliteuliwa na mfalme. Majimbo haya yalijulikana kama Soyo, Ngonyo, Kakono, Loango, Mpumbu, Nsundi, Mpamba, Mpemba, Mpangu na Mbata. Mfalme wa Kongo alikuwa na cheo ambacho rasmi kilijulikana kama Mwene Kongo, yani mfalme wa Kongo. Na watawala wa majimbo mengine walishikilia vyeo vyao vya uongozi wa kila mkoa vikiambatana na kiambishi cha awali Mwene. Kwa mfano, kiongozi wa jimbo la Mpanga alikuwa akiitwa Mwene Mpangu na yule wa jimbo la Nsundi alikuwa akiitwa Mwene Nsudi. Pia mfalme aliteua watu watatu ambao wao walipewa kazi ya kuzalisha mawazo mapya kisiasa au falsafa ambazo zingesaidia kuongoza ufalme. Baraza la kutunga sheria la ufalme wa Kongo liliitwa Nembanda au Mbanda, ambalo kila jimbo lilitoa mjumbe mmoja kwenda kujadili masuala ya dola hiyo na kupitisha sheria ya ufalme huo. Bakongo, watu kutoka ufalme wa Kongo, waliunda mfumo ambao ulifanya kazi kwao na kuzingatia utamaduni na maadili yao. Kutoka mwaka wa 1390 hadi 1862 ufalme huo ulikuwa ni dola huru, lakini kuanzia mwaka wa 1862 hadi mwaka wa 1914 ufalme huo ulikuwa kama jimbo la kimila lisilo na mamlaka kamili chini ya ufalme wa Ureno, ambayo kipindi hicho Ureno ndiye aliyekuwa mkoloni wa nchi ya Angola. Kugawanya kwa bara la Afrika mwaka wa 1885 mikononi mwa wakoloni wa kibeberu pia kulifanya ufalme huo kugawanyika mikononi mwa wakoloni wa kizungu. Sehemu kadhaa ilibaki Angola, nyingine ikaenda Kongo Kinshasa, Kongo Brazzaville na Zambia, bila kusahau Gabon. Mfalme wa mwisho alikuwa ni Mfalme Manueli wa tatu ambaye alitawala kuanzia mwaka wa 1911 mpaka mwaka wa 1914.
Mnamo mwaka wa 1914, kufuatia uasi wa mfalme wa Kongo kwa serikali ya Wareno, serikali ya Ureno iliufuta na kuupiga marufuku utawala wa kifalme eneo hilo la ufalme wa Kongo. Cheo cha mfalme wa Kongo kilirejeshwa tena mwaka wa 1915 baada ya mfalme Manueli wa kwanza kuomba msamaha na kukubali kuwa kibaraka wa Ureno hadi mwaka wa 1975 kama cheo cha heshima bila mamlaka halisi. Maeneo ya iliyokuwa ufalme wa Kongo zamani katika nchi za Angola, Kongo ya Kinshasa, Kongo ya Brazzaville na eneo la Kabinda kwa sasa yana kundi la kisiasa linaloitwa Bundu dia Kongo ambalo linataka kufufua ufalme na kujitenga kutoka Angola, Jamhuri ya Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Gabon ili kuunda tena dola ya Kongo. Hii ndiyo dola ufalme wa Kongo iliyokuwa na maendeleo makubwa ya kidemokrasia kuliko hata mataifa ya Ulaya. Kipindi hicho cha miaka ya 1300 mpaka 1700, nchi nyingi za Ulaya zilikuwa bado zipo kwenye changamoto nyingi za kiutawala, kiuchumi na ubususa mwingi. Hii ndiyo Kongo, Kingdom of Congo, ufalme wa Kongo ambayo Ulaya ilijifunza kwetu ustaarabu na ustawi. Hii ndiyo Kingdom of Congo au wene wa Kongo au Kongo dia Ntotila, dola pekee ya kale Afrika iliyokuwa ya kwanza kuwa na serikali ya muungano na kidemokrasia hata kabla wazungu hawajaigeuza Afrika kuwa mende.